Fahamu dawa zinazoweza kupelekea ujauzito kuharibika. Nazungumzia dawa za hospitali au dawa za kizungu zinazopelekea kuharibika kwa ujauzito. Wamama wanashauriwa wanapopata ujauzito, anapohitaji kunywa dawa ya aina yoyote afike kliniki au aonane na daktari wake ili aweze kutumia dawa kwa uangalizi zaidi. Anapopatwa malaria, anapopatwa na presha, lakini vile vile hata anapopatwa na minyoo, typhoid au amiba, hawezi tu kuanza kunywa dawa bila kupata maelekezo kutoka kwa muuguzi wake. Dawa zinazopelekea kuharibika kwa mimba ni zifuatazo. Kwanza, kuna dawa ambayo inajulikana kama albendazole. Albendazole hii ni dawa ya minyoo. Akiitumia mjamzito kwa miezi mitatu ya mwanzo, basi ujauzito wake huweza kuharibika. Dawa ya pili ni Furosemide. Furosemide hii husaidia kutibu pressure. Sasa mtu unaweza kashuka pressure ukameza dawa hii, kumbe ukapata matatizo ya kutokwa na mimba. Lakini pia kuna dawa inayojulikana kwa jina la Praziquantel au Zentel. Hii pia nayo hutibu minyoo. Sasa ukitumia hii basi inaingiliana na mfumo wa ukuaji wa mtoto na kuweza kusababisha mimba kutoka. Lakini pia kuna Cipro au Ciprofloxacin. Hii hutibu typhoid, UTI na magonjwa mengine ya zinaa. Sasa akitumia mama mjamzito huweza kusababisha kutokwa na damu nyingi na mtoto na mimba kuharibika. Lakini pia aspirin. Aspirin hii ni antibiotic, dawa ya maumivu, lakini pia haifai kutumia kwa mama mjamzito. Mjamzito akitumia dawa hii ya aspirin basi husababisha kuvuja damu na kuharibika kwa mtoto na saa zingine kutokwa hata na damu nyingi pia. Kuna dawa inaitwa Meso au Misoprostol. Dawa hii kawaida ni dawa ya vidonda vya tumbo, lakini inasababisha mimba kuharibika na saa zingine hata kupata madhara kwa mama. Lakini pia kuna doxy au doxycycline. Hii doxycycline huweza kusababisha mapungufu kwa mtoto. Wakazaliwa mtoto ni pungufu, mtoto akazaliwa pungufu wa viungo au pungufu wa akili, hivyo kwa haifai kwa mama mjamzito kutumia. Lakini kuna gentamycin. Gentamicin hii kawaida hutibu kibofu cha mkojo, kwa hiyo ni hatari kwa mama mjamzito, kwani husababisha kupanua kwa njia ya uzazi na mimba kuchoropoka, na ni hatari pia, kwani unaweza kusababisha hata kifo. Kuna dawa inaitwa Flagyl au Metronidazole. Metronidazole hii ni dawa ya minyoo na amiba, kwa hiyo ni hatari kutumia mama mjamzito katika miezi mitatu ya mwanzo. Lakini pia kuna dawa mseto ya malaria, hii pia ni hatari kwa mama mjamzito kutumia katika miezi mitatu ya mwanzo. Ukihitaji masomo haya ya tiba ili uweze kujifunza ukajua mada nyingi sana, usisite kuwasiliana na mimi katika WhatsApp kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, na ukaandika niunge kwenye WhatsApp kwa namba zangu hizo, ukaandika niunge, nikakuunga katika magrupu ya tiba ambao utajifunza mambo mengi sana. Naitwa Dr. Magumba, naomba bonyeze alama subscribe ili uendelee kupata mada zangu zingine. Asante kwa kunifuatilia na tuko pamoja.